Swali la kwanza, je, unahitaji kufanikiwa kiuchumi? Swali la pili, je, Mungu ni baba yako? Na swali la tatu, mahusiano yako na Mungu kwenye utumishi wa fungu la kumi yamekaaje? Ni kwa asilimia ngapi umejitahidi kutoa fungu la kumi kwa uaminifu? Je, ni kweli umejitahidi kutoa fungu la kumi kwa uaminifu na unaona maisha yako hayasogei? Karabashi. Kama kuna mtu roho yake inamshuhudia kabisa amekuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi katika vitu vyote anavyopewa na Mungu, na bado haoni matokeo kwenye eneo la uchumi kwenye maisha yake, naomba asogee hapa mbele. Nataka niombe naye mimi, nimweleze Yesu kwa ajili yake. Umekuwa mwaminifu, umejitahidi kwenye fungu la kumi, lakini bado huoni kutoboa zile baraka alizosema nitawamwagieni, hujaziona. Sogea hapa mbele, nataka niombe na wewe. Umejitahidi, usiogope. Kandarabashi. Kumbe tunamsingizia Mungu. Sio kwamba Mungu wetu hawezi, ila sisi tumeshindwa kuwa waaminifu. Nataka kanisa zima tusogee mbele za Bwana. Cha kwanza tukaombe toba, kila mtu kwa namna yake. Mwambie Bwana Yesu, unisamehe kwa ajili ya kutokuwa mwaminifu kwenye eneo la fungu la kumi, nimejiharibia mwenyewe. Sema naye Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimekuelewa, ninaomba unisamehe kwenye eneo la utumishi wangu, kwenye kutoa zaka, kwenye kutoa fungu la kumi, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Hebu sogea mbele za Bwana, mwambie Yesu akurehemu kabisa. Sogea kwenye kiti cha neema, tupate rehema za Bwana. Wewe mwambie Yesu, na leo uweke nia ya kwamba nitajitahidi kutoa fungu la kumi, nitajitahidi, nataka nione. Yakobo aling'ang'ania Bwana, akasema sitoki hapa usiponibariki. Rapakoramando, Bwana ninaomba toba kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wako, kwa sababu tumejichelewesha wenyewe. Oh, sana tumejichelewesha, tumejichelewesha wenyewe, tumejichelewesha wenyewe, tumechelewesha baraka zetu, tumechelewesha mafanikio yetu kwa sababu hatujakuheshimu wewe kwenye fungu la kumi, hatujakuheshimu wewe kwenye fungu la kumi. Ninaomba toba ya Bwana ya utumishi wetu kwenye fungu la kumi. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Sijaleta fungu la kumi kamili kwenye ghala yako, watoto wako wanaomba rehema zako, na mimi kama kuhani ya Bwana wa zako ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja, tena kwa jina lake naomba umrehemu. Wengine walitakiwa wawe juu sana kiuchumi, lakini wanaandaa chini kwa sababu hakuna nguvu, kwa sababu zaka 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 likokoramandaraba. Hebu sogea mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu akurehemu kabisa.
Nisikilize vizuri, nataka niombe na watu. Kutoa fungu la kumi kwa uaminifu ni vita, panahitaji nguvu. Nataka tukamwombe Bwana nguvu za kutusaidia kutoa fungu la kumi kwa uaminifu. Na hata Mungu akitoa watu watatu hapa wakafanikiwa kiuchumi, nitakuwa nimefanikiwa kufikisha kusudi la Bwana. Na wewe ambao unatamani Bwana aweke kiu na shauku na nguvu ya kumtolea yeye fungu la kumi, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Na ninaomba vijana wote kama mko msogea hapa mbele. Nataka niombe kwa ajili ya vijana, maana hao ni taifa linalokuja. Bwana, una shauku, unataka Bwana akupe nguvu za kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, kwa sababu ninajua ni vita kubwa. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu wetu, umetukuka asa. Piano. Hakuna, hakuna, oh, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza tena. Bwana Yesu, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, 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 kweli hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Weka mkono wako wa kulia kifuani, sema: Ee Bwana Yesu, nimegundua makosa yangu, nimegundua kosa langu, naomba sasa nipe shauku na kiu ya kutoa zaka kamili katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba kiu ya kukutolea fungu la kumi kwa uaminifu katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana Yesu, tamka kwa kinywa chako, likoroboshandarabo ramandarabakoriabashaka. Bwana Yesu, mimi ni kuhani wako, umeniita mwenyewe. Sasa naachilia nguvu zitakazoenda kufanya mabadiliko, transformation kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye eneo la kutoa zaka. Kariamandarabako ikandarabasaka, huo upako utembee, hiyo nguvu itembee, hiyo kiu ishuke, kiu iliyokauka kwenye eneo la kutoa zaka, hayo mazoea yaliyoingia kwenye utumishi wa zaka ninayang'oa, ya kuwepo mapepo yaliyopenda kwenye mioyo ya watu wako na kuachilia uzito wa kutoa fungu la kumi. Ninawasha moto katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya umasikini vinavyong'ang'ana asikutolee zaka, pasua hivyo vifungo na pasua hivyo vifungo vya umasikini ambavyo vinakausha kiu ya kutoa zaka kamili ili usifanikiwe. Na kausha, na kausha, na kausha, na toboa, na toboa, na toboa huo moyo mgumu, na upasua, na upasua. Ninaweka moyo wa nyama utakaomheshimu Bwana kwenye fungu la kumi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninapanda mbegu ndani ya vijana ili wakafanikiwa kiuchumi, na wasogeza vijana wote kwenye madhabahu yako. Ninaweka moyo, naweka Rabasaka, kama alivyowapa Israeli ardhi ambayo ilikuwa inakaliwa na wengine kwa sababu za kiagano. Haya, pokea kibali, haya, pokea upako, haya, pokea uweza, na kila mapepo yaliyokaa malangoni ili kuleta vizuizi, ninayaamrisha toka kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka, achia, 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 fire! Kadarabashakarabu. Riko, ninapiga chapa na muhuri wa utajiri wa kufanikiwa kwenye uchumi kwenye maisha yako. Ninakupiga chapa kwenye moyo wako, ninapiga chapa kwenye paji ya uso wako. Kila unapokwenda ardhi itamke wewe ni wa kufanikiwa kwenye uchumi. Na kupiga chapa kwenye mikono yako, napiga chapa za kufanikiwa. Pokea hizo chapa, pokea hizo chapa. Ninafuta chapa za umasikini, hiyo mihuri ya umasikini kwenye mikono yako, kwenye paji ya uso wako, ninafuta na bandika muhuri wa Yesu, muhuri wa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Rikarabasaka. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, malango yako yafunguliwe, malango yako ya kiuchumi yafunguliwe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Kuanzia leo, kila utakapotoa zaka kamili, ukafunguke, ukaongezeke, ukapande viwango kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ongezeko na ongezeko, haijalishi hali ya nchi itakuweje, uchumi wako ukaongezeke, haijalishi dunia inasema nini, wewe ni mwana wa Mungu, ukaongezeke by power, by fire, by power, by fire, by force. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Mungu asante. Kanda. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu nakutukuza. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Kanda rabakoya baba. Roho Mtakatifu ukamkumbushe mtoto wako, ukamkumbushe, ukaweke moyo wa kutoa zaka, haijalishi mazingira anayopitia, na laana zote zikafutike, baraka zake zilizokuwa zimezuiliwa kuanzia leo nazifungulia kwa jina la Yesu. Madirisha yaliyokuwa yamefungwa yafunguke, mwaka huu uwe wa tofauti. Nafuta roho ya madeni, madeni ya kudumu yapotee, na kausa hayo madeni kwenye maisha yako yasipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Na kausha maroho ya madeni yaliyoingia kupitia vikundi mbalimbali, hayo mapepo ya madeni, chomoka, achia, chomoka, achia, chomoka, achia, toka, achia, toka, achia. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El-Shaddai, muweza yote, wewe ni Bwana. Endelea. Oroboso. Oh, napenda kuimba, napenda kuimba. Pokea upako mpya, pokea neema, fire power, jambo jipya litokee kwako kama wabasaka. Maisha ya mazoea, mazoea ya umasikini, toka kwa jina la Yesu na kupiga chapa kama maziwa Bwana, kama maziwa Bwana. Pokea chapa mpya, pokea chapa mpya, fire power, vifungo vyote vikauke. Kana raba shako, naisikia kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Naitaka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu. Hujampa Yesu maisha yako, na leo nataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono wako juu juu.
Juu sana, juu sana, mpe Yesu maisha yako, uanze na Bwana. Nyosha mkono wako juu sana, unayetaka kuanza na Yesu. Wengine mnaweza mkawa unaendelea kuomba, unarudi nyuma huku unaomba. Wewe uliyenyosha mkono wako, nataka niombe na wewe. Wahudumu wa Injili tusaidie, wasogee mbele. Unaporudi kukaa, endelea kuomba. Unataka kumpa Yesu maisha yako, usimwangalie jirani yako. Wewe sogea hapa, baki hapa, nataka nikuombea. Huwezi kutoboa bila kumpa Yesu maisha yako. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Kandarabashaka likandara, kanisa zima endelea kuomba. Likandarabashaka yapakoramandaraho likandarabashaita, kwa jina la Yesu Kristo sema: E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, wewe uliyepita mbele kuanzisha maneno haya, sema: E Bwana Yesu.